Vipi? Mbona madedede? Madirishani sasa. Vipi unaangalia mpepepe? Mpira ni? Namuulizia popopo. Fundi hapo. Fundi gogogo. Fundi ngoyo yuko wapi?
We. Elewa.
Gogogo.
Kafundi kanye kamekuja
Kuna nini hapo?
kakwa. Ya. Wewe unataka kufundi.
Ndio. Fanya ba.
Umeniharibia kweli tena. We kafundi we. Kafundi. We kafundi we.
Na naona mtoto unamsubiria popopo. Fundi nini?
Mimi ndio mwenye kajumba hapa bwana. We kafundi we. Kafundi.
Salama jamani, wazima?
Sawa.
Sawa, za jioni njema.
Aya, bye. Aya.
Safi, karibu.
Asante. Unashonea hapa?
Hapa ndio ofisini kwangu.
Na una chumba?
Oh, chumba kipo, yani nikimaliza kazi nachukua mashine na nguo huwa na hifadhi.
Okay, nimesikia sifa zako mtaa mzima, wanawake wote wanakusifia kwamba unashona nguo vizuri sana.
Sawa, ni kweli.
No, usijali, usijali. Anyway, na mimi nimeleta zangu hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza utakapozifanya vizuri, na nguo nyingi.
Sawa.
Yeah. Kwanza hizi zitengeneze vizuri.
Okay, sawa.
Hii kwanza moja hii hapa sketi.
Ni sketi.
Yeah.
Sawa.
Sasa hii nataka uibadilishe vizuri, shika vizuri, si ndio?
Ndio. Msika.
Unaona ndivyo kubwa. Unaona?
Eh,
Ibane hivyo vizuri.
eh, sawa.
Yes. No. Na hapa
Na hapa.
Ibane hivi.
Aha. Hapa na hapa.
Yeah.
Ishike mwili vizuri.
Yeah, yes. Naomba nishonee vizuri.
Sawa.
Nyingine sasa hii hapa nataka unidisainie kiblauzi fulani gani hivi, si unaona hiki kilivyo?
Ehe. Sawa. Ndio.
Unaona kilivyokaa hivi?
Hapa kilivyo tight, ha?
Yes, nishike kwa sababu nataka nipime vizuri.
Aha. Sawa. Sawa. Okay, tight hivi.
Yeah. Umeona eh? Sasa huku
Mgongoni.
ya zipu yake
Ndio. Ianzie huku juu kuja chini au chini kwenda juu?
ianzie hapa ya ije mpaka huku.
Hapa kwenda huku juu. Haya, sawa.
Yeah.
Sawa.
I hope utafanya vizuri.
Yaani unafanya vizuri sana. Utafanya vizuri sana.
Kepo.
Nafikiri nikupime sasa.
Unapimia hapa?
Basi twende ndani.
Ndio.
Twende.
Okay, poa.
Twende. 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 Karibu.
Kaka unakusikiliza. Yaani kila kitu kimepungua kama vile pembeni. Vile vile.
Asante. Mambo. Unaleta godoro?
Karibu.
Nakwambia
Jamani. Umelala tena?
nimechoka.
Ah.
Nahitaji kupumzika.
Amka nikupime bwana.
Hapana.
Eh? Ningekupima kwanza.
Sihitaji hata kupima. Nahitaji kupumzika.
That nice. Eh?
Ah ah. Njoo bwana tupumzike wote. Njoo tupumzike.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Ngoja kwanza, ngoja, ngoja. Ngoja, nikwambie kitu. Nje kuna nguo zako, kuna pochi, wataiba kitu labda. Tungefanya haraka tupime.
Pia hata akiiba nitatafuta vingine.
Ngoja. Ngoja.
Mm-mm. Hapana bwana, njoo tupumzike wote.
Ngoja. Tufanye, ngoja nifanye kazi yangu kwanza.
Ah ah. Njoo tupumzike wote.
Hapo.
Njoo tupumzike wote bwana.
Tabia imeanza lini?
Unajua mimi fundi kila siku nimwangalia sana. Kaingiza huyu, kaingiza huyu, kaingiza huyu, kaingiza kila siku tena na nyumba yetu sisi hata maadili hakuna.
Jamani, kwa hiyo hiyo ndo tabia yake.
Ndio tabia yake.
Kwa hiyo huyu mteja wangapi sio anamfanyia hivyo? Kama kila mteja anamchukua anamuingiza humu, wewe unafikiri itakuwaje?
Mimi kaka, kitu ambacho mimi kinaniuma, huyu ataiambukiza ukimwi nyumba yetu.
Eti licha ya hivyo pia sisi tunakaa na wake zetu, sisi tuna watoto zetu ambao tutakawazaa.
Ya Mungu ataambukiza ukimwi.
Wewe unafikiri huyu anavyofanya haya mambo jamii itatuchukuliaje sisi?
Ndio. Sisi ndio hapo. Sisi tunafanyaje kama nakusikiza wewe kaka? Tunafanyaje?
Hapana.
Kwa sasa hivi.
Huyu ni mfundi.
Kwani unamdharau fundi Rama wewe?
Hapana bwana, asante. Sasa fundi mimi na
Okay.
kwanza nashukuru sana.
Bwana zarani.
Mwana nani anakuona hapa. Kwa hiyo
Sawa. Ngoja ngoja. Si tumeshamaliza kila kitu ndani.
ah,
Basi nikubusu hata mkono tu.
tena basi. Ah,
Na kuhusu nguo hizi nitashona bila gharama yoyote. Utaingia gharama yoyote, mimi mwenyewe nitamaliza tu.
fundi bwana.
Nitashona tu.
Okay basi.
Sawa. Haya. Haya, sawa. Sawa.
Haya.
Haya, sawa, sawa.
Asante.
Haya. Haya. Ameshaanza tayari.
Eh?
Ah, kuna mtu bwana ananisumbua huyo.
Nini tena kafundi?
Huyo ametuma ujumbe, njoo nyumbani kwangu au ukichelewa nikufuate. Yeah.
Ako kanani?
Mteja huyu tu.
Kamuteja. Ah.
Na sijui nije upo hapo, sijui nini.
Kanataka ukafuate.
Ah, siwezi kwenda nyumbani kwake. Saa hizi kazi huu
Kwani kajike kadume?
ni msichana.
Eh. Ah.
Ah, siwezi kwenda kwake bwana.
Ah, unakafuata tu, sikamteja.
Ah.
Kamteja bwana.
Sema.
Aka kacharani huwa watu wanasomea huyu na kwa kuwaje.
Ah, hapana. Unajua kwa mfano mimi kuna wajomba zangu ndo walinifundisha. Mmoja aitwa Mjenje, Vidala, kuna yule nini Zeupe wale wazee wa Kasanga.
Ah.
Basi walinifundisha hatimaye nikatokea huku.
Ila vipo vyuo vinafundisha mambo ya kushona cherehani.
Nataka nijifundishe bwana, nikajua labda ni kitu ambako unasomea na madigrii nini.
Hata kushona tu degree. Ila kuna vyuo vinafundisha. Lakini ukijifundishia mtaani inakuwa vizuri zaidi.
Sasa kwa mfano kama mimi nataka unifundishe mwenyewe. Maana unajua bwana nyinyi mnafaidi sana. Kazi kenu haka sio mchezo bwana. Na mimi nikajue wewe mwenyewe kama unavyoona hapa toka kamefariki kale kabuzee. Nimebaki mimi majambazi wangu haya, majambazi wenzangu haya. Sasa unakuta hata kale kahali kakumsogelea mtu hivi mwenye jinsia tofauti unakosa. Lakini kama nitajua haka acharani na mimi watakuwa
Ai, vyema. Ila kuna kagharama kidogo.
Kagarama kana katatizo bwana. Kwa mfano hata ukinifundisha wewe private binafsi, unanifundisha mimi. Kagarama kanini tena?
Yaani
Wewe unakaa huko tutakatana kwenye kakodi. Kakodi unakoweka pale nguo zako na nini. Tawaeleza wenzangu hao bwana, sasa hivi aka kafundi kidogo kapeni nafasi.
Lakini sasa haya tutajua tufanyeje basi.
Tuanze lini sasa? Mimi nataka haraka sana aka. Haraka sana. Yaani kabla kama kaka kajaisha.
Ndio.
Tayari na mimi kafundi cherehani na mimi kwangu wanakuja natundika na mimi vitenge vitenge vizuri vizuri. Wanakuja mamisi, wanakuja pale mama naniwa, yaani hivi na mimi.
Ila sasa hapo kuna shida hapo.
Nakashinda.
Wanake ukijua tu cherehani tayari unanifukuza barazani hapo.
Hako akana katatizo kabaraza kakubwa aka. Wewe ukikaa kule mimi nakaa huko. Akija kale kaumri wako nakwambia bwana kashonea. Akija kaumri kangu na wewe unanipasia kashonea yako. Mbona tunaishi vizuri tu bwana. Fanya hivyo na mimi nijue jue bwana.
Basi sawa, tutajua tufanyeje.
Au sio? Safi sana. Kwa hiyo utanifundisha kadugu kangu.
Nitakufundisha bwana, nitakufundisha.
Nitafurahi sana bwana.
Nitakufundisha bwana.
Furahi bwana. Basi hakuna katatizo bwana. Mimi ngoja nikatoe ugali kangu kwanza hapa. Nilikuwa napika pika huku.
Haya, sawa, sawa, sawa.
Haya fundi.
Haya, sawa, sawa bwana.
Yaani una enjoy. Kazi yako bwana.
Yaani hapa nakwambia leo kazi zimenizidia. Unajua? Nimechoka sana.
Ehe. Nyinyi wa vyombo wale mlokaa maisha chama sikio yenu mnateta tu. Nyaombea tu anake aliyechukua mkaa wangu nani? Aliyechukua mkaa wangu nani nauliza?
Labda kwanza ngoja nikuinukie, maana ndo tutaelewana. Hivi labda nikuulize. Kati ya mimi na yule, umeona shepu gani ya kuiba mkaa wako? Na kitu kingine, sisi waume zetu wana uwezo, umeelewa? Tunatumia gesi.
Kila siku nakuwa nini?
Hapa ndio kukuta mimi natumia mkaa.
Nini?
Kalini ni wewe mwanamke. Eh? Unacheza upatu huku ndio kushinda kule kwenda kulipala upatu ukaja huku kwa kubeba mkaa ili kuepuka kwa upatu sio?
Mama kilemba kila siku kilemba tu. Sisi hatuna haja ya kupikia mkaa, umeelewa? Alafu unapokuja kwa watu kuwa mstaarabu. Wewe unakuja unaanza kutukana tukana, unatoka sisi tuna dhiki. Eh? Ndugu yangu,
kwa ustaarabu gani? Kwa ustaarabu gani? Ustaarabu gani? Nataka mimi mkaa wangu nakwambia mkaa mtaonesha. Mimi nitaonesha
kipi?
Unajua mimi? Unajua mimi? Nitaonesha mkaa wangu mtoto. Mkaa wangu mtoto. Mkaa wangu mtoto nakwambieni. Mtaona nitakuonesheni. Nitafanyia kitu ambacho
Amazing.
Hiyo inabidi kushukuru vizuri sana kwa sababu leo tuna white night.
Karibuni.
Fundi, habari yako?
Safi bwana, habari?
Salama.
Habari sawa?
Unajua wewe wangu akitaka kushona nguo lazima yao.
Kwa sababu sipendi kulipua kazi ya mtu. Napenda mtu alichokitaka akipate vile vile katika ubora uliotakikana.
Okay, mimi nataka unishonee suti.
Suti? Oh, wow. Tena sijaacha lakini ndio vazi ambalo nilikuwa nikilifanya wakati niko chuo.
Siku ya kumvesha pete.
Oh, sawa.
Lakini leo kuna hii kitu hapa.
Ndio. Aha. Unatakaje?
Yaani nataka unishonee iwe ndefu alafu icheze cheze.
Okay. Sawa. Basi njoo huko. Na unaitaka kwa lini?
Sina haraka na sana hata kesho.
Wewe, leo tuna white party fellowship.
Kwa leo.
Ni leo na ndio maana tumekuja mapema kidogo.
Okay.
Nafikiri mpaka saa 12 naweza kuwa tayari.
Saa 10, 11 nitaweza.
Naweza kuwa tayari.
Na kama hivyo ndivyo nafikiri ni vizuri tupate vinywaji baridi basi.
Kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya mchumba wako na wewe mwenyewe na mimi
Unawajali sana wateja zako.
Upenda kuwakirimu wateja zangu.
Angalia. Mna wivu?
Sijali. Sijali.
Jitahidi bwana mpaka hiyo saa 12 uwe tayari kwa sababu moja moja tujiandae ili tuweze.
ni Nampima sasa hivi nakata sasa hivi.
Basi acha nichukue vinywaji.
Sawa, sawa. Tunaongea. Na umesema is kidogo kuliko hii eh?
Iwe ndefu kidogo.
Okay. 38. Unaweza ukanipatia namba yako ya simu? Naweza. Nitajia namba yako.
07. Fundi bwana.
Hivyo nijue.
Ni
Hiyo ndo namba yako. Mmeo na wivu?
Hamna, yule sio mume wangu. Yaani yule tunakaa pale mtaani, yaani sio ile tumezoeana.
So vizuri. Mke naona anasindikiza mpaka huko.
Sio tumezoeana yani. Lakini mtoto mume wangu.
Alitakiwa kuamini hata hivyo. Hebu geuka. Yeah. Yeah.
Nipime vizuri.
Sawa. Umesema hii si nani si bana ya kidogo.
Isibane.
Sawa. 22. Na kuelekeza kichi kidogo. Lakini vizuri ndio kama hivi, lakini usibane, si imeachia kidogo.
Sawa.
Iachie kidogo eh.
Fundi bwana.
Na nini kidogo? Kidogo. Yeah. Uko vizuri. Mwanamke shepu. Sawa. Nakata hii 15,000.
Ah, nipunguzie bwana. Mteja hapa lakini.
Mtaua ofisi. Pata kununua uzi huo. Sawa basi. Sio namba yangu? Nitakutumia ujumbe Niambie mwenyewe bei. Utaniambia mwenyewe bei unayotaka. Sawa. Sawa.